Nini? Ah, kitu gani? Unashtuka kitu gani mtoto wa kiume? Wewe unajifanya unaijua sana familia yangu, si ndio? Unaijua sana familia yangu?
Hamna.
Mwanaume amepewa koromeo, amepewa kifua, amepewa friji la kugandisha. Unatoka hapo na kumwambia mwanangu kuhusu mimi sijui kitu gani wewe. Sasa ngoja nikupeleke kule nilikompeleka mwenzio. Si ndio unachokitaka? Sasa ngoja nikukomeshe nyoko.
Kwema.
Kwa mwanangu vipi?
Safi kabisa.
Niambie.
Ndio nilikuwa natoka mamangu hivi. Naenda mihangaikoni.
Haya mwanangu, kazi njema. Hilo tena picha
Umefanya jambo la maana sana kuwahi. Mama yenu sio mtu mzuri hata kidogo. Amempoteza baba yako. Na huyo mdogo wako alikuwa anaenda kumpoteza. Ana tamaa ya mali.
Sasa mganga, nifanye kitu gani ili niweze kujikwamua, niweze kujisawazisha na mimi niishi na amani kabisa, ni bila matatizo yoyote na mamangu?
Usijali, nitakusaidia. Tamaa ya mama yako ni kumiliki zile mali zote. Nitakupa dawa. Hiyo dawa ni siri, haitakiwi mtu yote kujua.
Sawa.
Utakapofika nyumbani kwenu, kile chumba alicholala Idi, usiogope kitu chochote utakachokiona. Unaona hizi dawa?
Ndio.
Utaishika hii dawa, utamwekea kichwani kwake. Utamwita mara tatu. Utamwambia, Idi, kama umelala hapo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, basi usiamke. Na kama umelala hapo kwa nguvu za binadamu, amka. Mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Sawa.
Na hii hapa utamwogeshea pindi atakapoamka.
Idi, Kama umelala hapa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu usiamke, ila kama umelala hapa kwa nguvu ya binadamu amka, mdogo wangu Idi. Kama umelala hapa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu usiamke, ila kama umelala hapa kwa nguvu ya binadamu, Idi amka. Idi, kama umelala hapa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu usiamke, ila kama umelala hapa kwa nguvu ya binadamu, Idi amka.